Naitwa Hassan Hamis Hafidh, naibu waziri wa afya Zanzibar. Leo tupo hapa Vitongoji ambapo tumepata ugeni wa kimatibabu, ugeni wa kambi mbalimbali, kambi kutoka Spain ambayo inakwenda kushughulikia magonjwa ya kina mama, magonjwa ya upasuaji mbalimbali ya kina mama, masuala mbalimbali ya kutibu kina mama, mambo ya kuwatizama kina mama na masuala kwa mfano kama kensa na mambo mengine. Lakini pia tuna King Solomon na Albasari kutoka nchi za Kiarabu, wote wako hapa ambao wanakwenda kushughulikia masuala ya macho. Nashukuru sana kambi hizi mbili kuwepo hapa Vitongoji. Natoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kuja kuangaliwa masuala haya, hasa kina mama na masuala ya macho. Maradhi haya mawili, maradhi ya kina mama na macho ni maradhi ambayo yananyemelea watu wengi na wanayo watu wengi. Wapo wataalamu mbalimbali kutoka nchi za Kiarabu na wapo wataalamu kutoka Spain waliobobea na masuala mazima ya kina mama, na wale waliotoka nchi za Kiarabu wamebobea na masuala ya macho. Wito wangu kwa wananchi kujitokeza ili kuja kupata vipimo na matibabu pale inapobidi. Tusikae nyumbani, tujitokeze kwa wingi. Nashukuru sana, asanteni sana. Sema wanaweza kuwafanyia watu 100 kunako masuala ya macho kwa siku. Kwa target wapo siku 4, wale wanaotoa matibabu ya macho watawafanyia watu 400. Si watu kidogo, ni watu wengi, na naomba wananchi wajitokeze. Kwa masuala ya kina mama watawafanyia watu wote ambao watajitokeza, hata hapo tayari kuongeza siku. Nashukuru.
Endelee kuishukuru sana Wizara ya Afya kwa kuendelea kutuletea kambi kwenye hospitali yetu ya wilaya hapa Vitongoji. Na kwa kipindi hiki tuna kambi ya upasuaji ambao unahusu sana maeneo ya uzazi, na hili si kwa kina mama peke yake bali na kina baba. Lakini vile vile tuna kambi hii ya macho ambayo inajumuisha wananchi wote wa kisiwa hiki cha Pemba. Kwetu sisi ni faraja kubwa sana, na tunaona kwamba operation ule ambao mtu atakapokwenda hospitali zile za kulipia anatakiwa kulipa zaidi ya milioni 5. Leo hii katika hospitali yetu hii ya Vitongoji huduma hizi za operesheni ni bure, lakini dawa ni bure, chakula ni bure, jambo ambalo ni faraja kubwa sana kwetu sisi wananchi. Niendelee kumpongeza sana Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia niendelee kuambia wananchi wale ambao wana mahitaji tusibeze hizi huduma ambazo wenzetu wanazitoa. Tukisikia tu kwamba kuna kambi hospitali fulani, basi tupeane taarifa, tujitokeze kwa wingi ili kuweza kupata huduma. Na huduma zipo. Binafsi nimekuwa shahidi asubuhi hii ya leo, nimeona wanamama ambao wamefanyiwa operation na kutolewa maradhi makubwa katika matumbo yao. Jambo ambalo hili akienda hospitali nje na hapa anaweza kulipia pesa nyingi mno. Kwa hiyo niendelee kuambia wananchi tupeane taarifa katika kambi yetu hii ya matibabu kwenye suala la upasuaji, lakini pia kwenye upande wa macho tujitokeze kwa wingi. Kwa upande wa upasuaji, kambi yetu hii itakuwepo kwa siku 4, na malengo yao hasa ni kufanya upasuaji wa wagonjwa wasiopungua 400. Targeti yao kwa siku wafanye upasuaji kwa wagonjwa 100.
Langu ni Dr. Fatma Juma Omar, ni mratibu wa huduma ya afya macho kutoka Wizara ya Afya Zanzibar. Tupo hapa na timu ya madaktari bingwa kutoka nchi tofauti ikiwemo Pakistani, Nigeria, Saudia na Yemen, pamoja na madaktari wazalendo kutoka Unguja na Morogoro, kwa lengo la kusaidia wananchi wa hapa katika kisiwa hichi ambako tumekuwa na uhaba wa madaktari bingwa wa kukaa hapa permanent. Kwa hiyo tunategemea sana kambi hizi za macho, na hawa wametuomba kuja kutusaidia, wanasaidia nchi mbalimbali. Ufadhili huu umetoka na shirika la Albasar, timu ya Albasar ya madaktari, lakini kwa hisani kubwa au ufadhili mkubwa wa King Salman Humanitarian Aid and Relief kutoka Saudia, ambao ndo wanafadhili hii timu yote tukiwemo na sisi wazalendo. Wametarget wagonjwa 400.
Na hadi sasa tushalaza wagonjwa 100 ambao tutaanza nao leo, na timu nyingine imekwenda katika kijiji kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa afya ya macho na kuwapatia huduma, na pia wale watakaokutikana na matatizo ambao wanahitaji upasuaji wataletwa katika hospitali hii ya vitongoji. Lakini pia huduma hizi zinajumuisha upimaji wa afya ya macho, utoaji wa miwani pamoja na dawa bila ya malipo. Kwa hiyo tunawashajihisha wananchi wote wa Pemba watumie fursa hii kwa ajili ya kupata uchunguzi, matibabu, hata ushauri nasaha kuhusiana na maradhi mbalimbali ya macho.
Majina naitwa Aviva Abdalla Mohamed.
The theater downstairs.
Nipo hapa kwa ajili ya swala zima la kufanywa operation wa mayoma, ambayo hii ni mara yangu ya tatu kufanyiwa.
Downstairs. Kodi basi ya sasa hivi kinachokwenda nacho ya ruti itakwenda pwani.
Niliwahi kufanyiwa mara ya kwanza katika hospitali ya Global, sikuweza kufanikiwa.
Sio jamaa alalamika mimi sikumwambia nini. Nishamwambia mimi Mteraji bwana kile na maana wampe extra budget.
Pia nilizunguruka nikaenda hospitali ya wilaya ya Micheweni kule, tatizo halikuweza kuondoka, lakini kwa mara ya tatu nashukuru.
Na anayotaka wasikia kwambia kwa sababu nilimwambia watafute gari ndogo kuja lakini ndio hivyo mimi.
Nashukuru Rais Dr. Mwinyi kwa kuleta makambi hii. Wameweza kufanikiwa madaktari kuondosha matatizo ambayo kwa yalikuwa yakinisumbua kwa muda mrefu. Na pia huduma zinaendelea vizuri, madaktari wanajitahidi kutupatia huduma. Vile vile tunapata huduma ya chakula bila gharama yoyote. Nashukuru sana. Sisitiza wanajamii wenye kusumbuliwa na matatizo mbalimbali wanaposikia fursa kama hii wasipoteze wakati, isipokuwa baada yake waifuatilie ili kuweza kutatuliwa matatizo yao na changamoto zao mbalimbali walizonazo.